Swali la kwanza atauliza Mheshimiwa Mrisho Gambo, halafu atakuja Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa bunge hili lina wabunge wengi wa CCM na wananchi wanaamini kwamba ni rahisi wabunge kumezwa na serikali na hivyo kushindwa kuikosoa na kuisimamia serikali. So swali langu, je, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, tukikuchagua kuwa spika, unatuhakikishiaje kulinda heshima na hadhi ya bunge ndani na nje ya bunge?
Karibu Mheshimiwa Dr. Tulia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nami nilijibu swali hili kwa muktadha wa majukumu yetu sisi kama wabunge, kama mhimili ambao umepewa kazi kikatiba wa kuisimamia serikali, wa kuishauri serikali. Na haijalishi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi au ni mbunge wa chama cha upinzani, anapoleta hoja humu ndani, yeye ni mwakilishi wa wananchi. Sasa kwenye hoja kwamba bunge kwa sababu lina wabunge wengi wa chama cha CCM linaweza likamezwa na upande wa serikali, huo uwezekano haupo, kwa sababu serikali haliwezi kulimeza bunge na wala bunge haliwezi kumezwa na serikali, kwa sababu katiba yetu imeweka majukumu tofauti. Serikali kazi yake ni utendaji, bunge ni kazi yake kuisimamia serikali, kuhakikisha je, kutenda kwake inaleta maendeleo kwa wananchi au hapana. Na ndio maana mwenyekiti wetu wakati anafungua bunge hili ameeleza, wakati akifungua kikao hiki ameeleza namna ambavyo maendeleo yanapelekwa nchi nzima kwenye majimbo yote. Kwa hivyo unavopeleka hayo maendeleo huko kwa wananchi, sisi tukiwa hapa na wananchi watapata fursa katika wiki hizi tatu za bunge hili kuona namna ambavyo serikali hii imefanya kazi kwenye majimbo, lakini pia serikali itasikia namna ambavyo pamoja na kazi kubwa iliyofanywa na serikali, changamoto zipo. Watawasikia wabunge wakiuliza maswali, watawasikia wabunge wakizisemea hoja hizo. Na mimi pia kama mbunge wa Mbeya mjini, wananchi wa Mbeya mjini watasikia changamoto zao zikisemewa humu bungeni. Kwa hiyo uwezekano wa bunge kushindwa kufanya kazi yake kwa sababu pengine wabunge wengi ni wa Chama cha Mapinduzi haupo, kwa sababu wananchi waliwachagua hawa wabunge sio kwa ujumla wao. Kila mbunge alichaguliwa kwenye jimbo lake kwa uwezo wake wa kuwaongoza wananchi ambao walimpa ridhaa hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa fursa hiyo.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitanukuu maelezo machache ambayo ameyasema Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Amesema kazi ya bunge ni kushauri na kuisimamia serikali. Sura iliyopo huko nje, kama unavyojua ili bunge tupo sisi wachache tukichukua mawazo ya wananchi. Sura iliyopo nje, pamoja na kwamba serikali yetu inaongozwa na mihimili mitatu ikiwepo bunge, kushirikiana mihimili mitatu kupeleka maendeleo kwa Watanzania si jambo baya. Jambo baya linakuja inapotokea muhimili mmoja kuingilia kwenye muhimili mwingine. Na wewe umekuwa naibu spika kwa miaka 6, leo unagombea uspika wa bunge. Hatuna shida na uzoefu wako. Tunataka kujua umejipangaje kuweza kuiondoa sintofahamu kwa Watanzania ya kulinda heshima na hadhi ya bunge kuweza kujisimamia. Asante.
Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa fursa ili niweze kujibu swali hili. Waheshimiwa wabunge ambao ndio wapiga kura siku ya leo na wajumbe wa mkutano huu, Mheshimiwa hapa ametaka kufahamu picha iliyoko kwa wananchi na namna ambavyo bunge hili linafanya kazi, lakini mbunge ameeleza wazi kwamba ushirikiano kati ya serikali na bunge, ushirikiano kati ya mihimili mitatu hauna tatizo.
Isipokuwa tatizo linakuja ambapo mhimili mmoja unaingilia shughuli za mhimili mwingine. Katika miaka 6 kama alivyosema, na mwaka huu pengine unakuwa wa 7, lakini umekuja kwa namna tofauti ambayo mimi nakuwa mgombea wa nafasi hii. Tumeifanya hiyo kazi sisi kama wabunge, kwa sababu na mimi nilikuwepo kipindi ambacho mimi nilikuwa kiongozi. Tumeifanya hiyo kazi kwa namna ambavyo katiba inatuelekeza. Hakuna mazingira yoyote ambayo serikali ililiingilia bunge katika shughuli zake, na hakukuwa na mazingira ambayo bunge liliingilia majukumu ya mhimili mwingine. Na mimi kama nilivyoeleza hapo awali, mkinipa ridhaa ya kuwa spika, bunge hili litaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria na kanuni tulizojiwekea wenyewe. Kwa hivyo katiba, na nadhani pengine mwenyekiti nipate fursa ya kulieleza hili vizuri watu wafahamu tofauti. Bunge tumepewa kazi zetu, na zile kazi zetu tulizopewa ndizo tunazopaswa kufanya. Sasa kuna mazingira ambayo watu pengine huwa wanafikiri kwa kuwa sisi ni wawakilishi wa wananchi, na kama nilivyosema, sisi ni daraja kati yetu na serikali. Watu huwa wanafikiri basi hili daraja huwa linaweza kukaa kwa namna fulani hivi ili gari isipite. Ili kuzuia pikipiki isipite. Kama ni daraja, ni kazi yako kuhakikisha serikali inapeleka maendeleo kwa wananchi. Wakati huo huo daraja hilo hilo liwezeshe mawazo ya wananchi, changamoto za wananchi lazima ziifikie serikali. Kwa hiyo kila mhimili unafanya kazi zake, na niwatoe hofu wananchi, kwa sababu mheshimiwa mbunge amesema sisi humu ndani tuko vizuri na tunaelewa sawa sawa, na wananchi pia wanaelewa sawa sawa, lakini niwatoe wasiwasi wa kufikiri pengine bunge litaendeshwa kwa namna fulani hivi, pengine kutakuwa na unyonge hivi. Hakuna unyonge mahali popote. Waheshimiwa wabunge ambao mmewachagua, Waheshimiwa wabunge ambao mmewachagua wanao uwezo wa kuisimamia serikali, wanao uwezo wa kuishauri serikali, wanao uwezo wa kuiwajibisha serikali pale itakapohitajika. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, na kwa kuwa wananchi ndio ambao wametuleta humu ndani, sisi kama wawakilishi wao tutaendelea kusikiliza mawazo yao ili tuyalete upande wa serikali, na mimi nikipewa ridhaa ya kuwa spika nitahakikisha wabunge wanapata fursa hiyo humu bungeni, lakini hata mazingira ya nje ya bunge, ili waweze kufanya kazi yao ya uwakilishi wenu vizuri.
Asante.
Agnesi.
Swali la tatu.
Asante Mheshimiwa.
Sijakuita bado. Sijakuita. Wauliza maswali wako wengi na wengine wameandika na message hapa, lakini Ngenda na Francis mliandika pamoja.
Francis.
Sasa naomba nikupe Ngenda uulize swali.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa nataka niseme Mheshimiwa mgombea, tunaukiri uwezo wako katika ubobezi wa masuala ya sheria. Tunaukiri uwezo wako katika kumsaidia spika kama naibu spika kwa kipindi cha miaka 6. Tumeuona uwezo mkubwa sana, na mimi sina shaka kabisa kwamba tunapokwenda kupiga kura inawezekana ikawa historia ya kupata 100%. Lakini nina jambo ambalo ningependa kama swali kwako na kwetu, kwamba tumeshuhudia katika kipindi hiki kutokana na sheria na kanuni tulizoziweka, shughuli zote za bunge zinasimama kutokana na kuwepo wazi kwa kiti cha spika. Jambo hili ni changamoto kwa sababu muhimili huu hauwezi ukawa ni wa spika peke yake. Je, una mpango gani ukiingia katika nafasi ya uspika kuangalia sheria na kanuni hizi ili ziweze kurekebishwa, shughuli za bunge ziwe zinaendelea hata kiti cha spika kinapokuwa wazi, kwa sababu anao wasaidizi wengine? Asante sana.
Karibu mgombea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa hii. Swali la Mheshimiwa mbunge linahusu kusimama kwa shughuli za bunge kiti cha spika kinapokuwa wazi. Hili si jambo la kikanuni wala kisheria, ni jambo la kikatiba. Na kwa namna katiba yetu ilivyo, na mimi sitaki kutoa ahadi ambazo hazitaleta ufanisi katika utendaji wa kazi, lakini spika ndiye anayekuwa kiongozi mkuu wa mhimili wa bunge. Kwa hivyo pamoja na kwamba anakuwa na wasaidizi, huo mhimili kiongozi mkuu anakuwa hayupo. Ni vile vile ambavyo na safari hii tumepata huo uzoefu kwamba upande wa serikali na upande wa nchi, kiongozi wa nchi anapokuwa hayupo, mazingira yametajwa kwenye kanuni nini, kwenye katiba nini kifanyike ili kile kiti kisibaki wazi. Kwa hivyo jambo ambalo naweza kusema pengine, kwa sababu sisi ndio wabunge, siwezi kusema hapa kwamba hilo jambo tutalibadilisha, lakini pengine tunaweza kuweka utaratibu wa namna ya kumpata huyo spika ambao unaweza ukarahisisha jambo hili kufanyika, lakini kwamba shughuli ziendelee wakati mkuu wa mhimili hayupo, hilo kidogo itakuwa mtihani. Na mimi kama mgombea sitaki kusema kwamba nikiingia mimi ndio nitabadilisha hilo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, maswali matatu yameisha, ingawa wengi wameniandikia message. Nisamehe sana Francis Isaac, mbunge wa Iramba Mashariki, mlileta message pamoja. Ulikuwa na nia njema ya kuuliza swali, lakini maswali matatu yameisha.
Mwenyekiti, kama zilikuja pamoja ungetupa na mimi nafasi hivyo hivyo.
Sasa jicho la mwenyekiti la upande huu liliona zaidi, kwa hiyo utaniwia radhi sana. Basi tunakuruhusu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, unaweza kuendelea, maswali yameisha. Karibu sana. Kama omba kura na uweze kuendelea.
Waheshimiwa wabunge ambao ndio wajumbe wa kikao hiki cha uchaguzi, naombeni kura zenu.
Asante. Sasa wewe unaruhusiwa kukaa kwenye kiti chako ili upige kura.
Una imani na tuli.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hairuhusiwi. Hapana.
Kiherehere hicho.